Walimu watatu wa shule ya msingi katika wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi wamefukuzwa kazi kwa tuhuma za wizi wa vyandarua vilivyotolewa na serikali kwa ajili ya wanafunzi, huku watumishi hao wakikabiliwa pia na tuhuma mbalimbali. Kufukuzwa kwao kumethibitishwa na afisa elimu wilayani Tanganyika akiwa katika mkutano uliowakutanisha walimu wakuu wa shule za msingi na wakuu wa sekondari kwa lengo la kupanga mikakati ya kuongeza ufaulu kwa wanafunzi mkoani Katavi. Mwanaidi Waziri anatueleza zaidi.
Afisa elimu wilayani Tanganyika mkoani Katavi, Keni Shilumba, amethibitisha kufukuzwa kwa walimu hao huku akisema kitendo cha wizi sio tu sababu pekee ya kufukuzwa kwao.
Walimu wako walikuwa wawili, walikuwa shule ya msingi Mpanda Ndogo. Mmoja huyu pesa mbili alikuwa na makosa mawili. Kosa la kwanza utoro kazini, ambao sio mara moja, ilikuwa hayo makosa yake ilikuwa ni mara ya nne. Lakini yupo mwalimu huyu mwingine anaitwa Ali Msangi, aliwahi kusimamishwa miaka ya nyuma huko kwa ajili ya ubadhirifu wa fedha za serikali. Huyu watatu alikuwa amebainika na kosa la kugushi vyeti.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoani Katavi ametoa wito kwa vyombo vya habari kuchapisha nakala ambazo zitalenga zaidi wahusika wa makosa ya kiuadilifu kwenye taaluma hiyo, huku baadhi ya walimu wakionyesha kutoridhishwa na vitendo hivyo vya kiuhalifu vinavyofanywa na walimu wenzao.
Wakati mwingine mtu anapopatikana na kosa, wa pinpoint na kosa lake yeye kama yeye.
Vitendo vya uhalifu kwa mwalimu nafikiri ni tabia yake tu, haina uhusiano na ualimu, yani kama raia mwingine.
Huwa nawaelimisha walimu kwamba wawe na muda wa ziada wa kufanya shughuli nyingine wanapokuwa wamemaliza hizi shughuli za kiserikali, lakini pengine wafanye shughuli zingine, kwa mfano ufugaji.
Vyandarua ambavyo viliibiwa na walimu hao vililetwa na serikali mahususi kutumika na wanafunzi kwa mikoa ambayo ina maambukizi makubwa ya ugonjwa wa malaria. Kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam News.